Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Grace the former satanist. Anaendelea kusema, mashetani hayanywi kitu chochote isipokuwa damu, na wakinywa damu wanakuwa na nguvu sana katika kufanya maangamizi yao. Kuna siku niliuliza haya mashetani kwa nini wanakunywa damu, na kwa jibu alilonipa ni kwamba ilikubaliwa katika mkutano wa mashetani duniani kumkasirisha Mungu kwa kunywa damu ya binadamu, sura na mfano wa Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inaelezea kwamba jinsi binadamu alivyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Naendelea kusema mashetani wamepanga namna ya kupata damu ya wanadamu kwa njia ya rohoni na mwilini. Njia ya rohoni. Katika ulimwengu wa rohoni, shetani anatumia sana wanawake kama agent kwa sababu ya kubadilika kwao au urahisi wao wa utendaji. Mashetani wanapomchukua agent wanakwenda naye mahabara, wanampasua na kumwekea kichupa kirefu au tube kitakachomwezesha kunyonya damu. Pili, watatumia mashine za ngono kumfanya mtu asichoke kushiriki ngono, na kisha watatumia mashetani wanne wa ngono wa kimataifa kunyonya damu. Kama agent wa kike ni mbaya, atapelekwa mahabara na watamtengeneza ili avutie na kushawishi. Katika mpango wa mwilini, agent watatokea barabarani. Kama agent akiona gari linakuja, atalisimamisha na kuingia, lakini akigundua kuwa mwenye gari ni Mkristo aliyeokoka, mwenye moto wa Roho Mtakatifu ndani yake, hatafanya lolote. Atashuka kutoka kwenye hilo gari kwa sababu hakuna agent anayeweza kumshinda moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo uliyemaanisha unaokoa maisha ya wengi katika vyombo vya usafiri unavyopanda kila siku, kwa sababu wanapokuona una moto wa Roho Mtakatifu hawafanyi chochote. Ukisoma Warumi sura ya 11 mstari wa 30 hadi 31. Anaendelea kusema, agent wa shetani anapoingia katika chombo cha moto na akagundua hamna Mkristo aliyezaliwa mara ya pili ndani yake, atakaa chini bila wasiwasi na kisha atabadilisha macho ya dereva na kumfanya aone simba mkubwa angurumaye anakuja kumdhuru, na kisha huyo dereva ataogopa na kumfanya apoteze uwezo wa kudhibiti usukani. Ajali itatokea, watapotea kwa furaha na kuweka chubu zao za kiroho katika miili yao waliyopata ajali. Watawafanyia utaalamu na damu itateremka taratibu katika benki zao za damu. Anaendelea kusema shetani atatuma agent wake katika shule za sekondari za boarding. Wanafunzi wanapolala katika vitanda vyao usiku, agent atabadilika na kuwa upepo na kuanza kupuliza katika mabweni. Damu za wanafunzi zilizokuwa na moto wa Roho Mtakatifu zitanyonywa kwa kuwekewa chubu au hivyo vichupa virefu. Asubuhi wanafunzi watakuwa wamechoka kwa sababu ya kunyonywa damu. Kisoma Waefeso 6:12. Anaendelea kusema shetani pia anatumia agent katika lonji sehemu husika baharini, ili pale meli inapokatiza maeneo hayo itazama na kupotea. Katika bahari ya Pasifiki, sehemu inayoitwa Bermuda Triangle ni makao makuu ya mashetani duniani. Watu wa Mungu, leo tutaishia hapo katika kashuhuda haka kafupi. Tutazidi kuendelea kutafakari na kusoma huu ushuhuda kadri Mungu anavyotupa neema. Ayopo kwa hapa tuliposoma utakuwa umepata mawili matatu. Kikubwa ni kuvaa silaha zote ili kumshinda mwovu shetani, na kingine usiache kuombea watoto wako. Yaani kila siku, yaani kila sehemu shetani ameweka agent wake. Tunaona hapa kwenye ushuhuda unasema ni katika mashule, lakini sio mashuleni tu. Ninaamini hata kwenye sehemu za makazini huko wapo, hata makanisani wapo. Kwa hiyo usiache kusali, mtu wa Mungu. Na ndio maana Biblia inatuambia vita vyetu ni vita, tunapambana na wakuu wa giza hawa, vita ni vya kiroho zaidi. Tunatakiwa tuvae silaha zetu kila siku. Yaani kila siku unapoamka wewe unaingia vitani, unatakiwa uvae silaha zako ujitwike.
Ujituka, yaani akitokea adui tu unakuwa tayari kama ni umebeba naniliu bunduki unafyatua tu, unalipua, unateketeza, yani unakuwa uko ready. Wakiinuka tu juu yako unateketeza tu hivyo. Kwa hiyo unatakiwa tuvae silaha zetu muda wote, kila siku, tutambue kuwa tuko vitani. Mungu anawapenda sana. Mungu awabariki, muwe na siku njema. Kama bado hujasubscribe, ninakuomba usubscribe channel. Ninakuomba pia ushare video mbalimbali kadri Mungu anavyokuongoza, maana kwa kufanya hivyo utakuwa umesaidia kueneza Injili. Utakuwa umesaidia kueneza Injili, utasaidia vile vile kuokoa roho za watu. Kuna maarifa mengi nimegawanya hizi video kwenye playlist mbalimbali. Kuna sehemu ya neno la Mungu, la kujifunza neno la Mungu, kuna sehemu ya maonyo, kuna sehemu ya shuhuda, kuna sehemu ya ndoto na maono, kuna sehemu vile vile ya maarifa, jinsi shetani anavyotumia maarifa yake kukuangamiza wewe. Kwa hiyo ni channel ambayo utapata kujifunza mengi sana kadri Mungu anavyotuongoza. Katika hii channel situmia akili zangu, ni Mungu yale mambo alionitendea ndio nakuja nayaleta humu. Nilishashuhudia kwenye magrupu mbalimbali, lakini mwisho wa siku Mungu ameniongoza nije nifungue hii channel. Najua kuna watu ambao Mungu na watu wake amewaweka huku, atawaleta hapo, atapata kupata ule ujumbe ambao Mungu amekusudia. Mafunuo yote situmia akili zangu mimi. Ni yale mambo makuu ambayo Mungu anatufichulia, ambao kama alivyosema katika neno lake kwamba siku za mwisho atamwaga roho wake, watu wataota ndoto, wataona maono. Kwa hiyo unakuta vitu vingi nimefunuliwa kwenye staili za ndoto na Roho Mtakatifu ananishuhudia. Kwenye vitu vingine unashuhudiwa tu hivi ukiwa umesoma neno la Mungu, unapata neno la maarifa, na ndivyo vitu tunavileta hapa. Lengo ni watu kuwa aware. Ukishamjua shetani, yani ukishamjua adui yako anatumia mbinu gani, ni rahisi sana kumshinda, watu wa Mungu. Lengo la kutoa maarifa haya, Mungu ametufunua maarifa haya, sio kwamba kumuogopesha mtu au kumfanya mtu aone kwamba wokovu ni mzito, hapana. Kwa sababu kama tunavyo, yani Biblia inavyosema, njia ni nyembamba. Kwa hiyo kama ni nyembamba, yani wokovu hautaupata hivi kilele mama. Hautakaa tu hivi tu relax, Bwana Yesu asifiwe basi, hapana. Unatakiwa usearch, utafute maarifa, ili usije ukaangamizwa. Na maarifa ndo haya Mungu anatufunulia. Tumejifunza vitu vingi. Yaani lengo ni kukuweka wazi, kukufungua. Mwisho wa siku unakuwa unajua okay, shetani mbinu yake, na shetani siku zote anabadilika badilika. Alianza kwenye mapambo na bado mpaka sasa hivi, yani hao wanaoshikilia mapambo ni wale tu ambao wameweka mioyo migumu. Lakini mtu ambaye kweli ana Roho Mtakatifu akishuhudiwa na mapambo tu, akisikia mambo ya mapambo anaacha, yani anaacha hapo yote hapo mara moja. Mtu mwenye Roho Mtakatifu akisikia tu mtumishi wa Mungu anashuhudia kitu fulani kuwa ni dhambi, ataacha hapo, kwa sababu roho alomfunua yule anaoshuhudia na ambaye yuko ndani yake ni roho yule yule mmoja. Kwa hiyo anafanya kazi huku na huku. Kwa mwisho wa siku, watu wa Mungu, haya mafunuo, haya maono, haya mafunzo ni kwa ajili ya kutufanya sisi tujitakase. Kwa sababu kama unavyojua sasa hivi hakuna kanisa lilokamilika. Yaani utazunguka kote hakuna kanisa lilokamilika, lakini kuna makanisa ambayo nguvu za Mungu zipo. Mungu kweli, neno la kweli linahubiriwa, lakini hakuna kanisa lililokamilika. Na ukikaa ukichunguza vizuri utaona kanisa hili lina mapungufu fulani, lakini Mungu mwenyewe ndo atakupeleka sehemu ambayo kaabudu. Yaani hata kama ulipopelekwa hapo kutakuwa kuna mapungufu, lazima kutakuwa kuna mapungufu, lakini Mungu amekupeleka pale. Usitoke, mtu wa Mungu, usitoke. Yesu Kristo anaandaa mwenyewe kanisa yake ambalo limekamilika, ambalo halina madoa, halina mawaa. Yaani watu ambao watachaguliwa hapo ni watu wenye nguvu, watu ambao wenye ujasiri, kwa sababu Biblia inatuambia vile vile waoga wote hawataurithi ufalme wa milele. Kitu kinyonge kinyonge hakiwezi kaingia mbinguni. Kwa hiyo Mungu anaandaa watu majasiri, watu ambao wenye imani kali, watu wenye kiu kweli ya kumtafuta Mungu, ndio hao anawaandaa, na ndio maana analeta maonyo ili watu wazidi kujitakasa. Sasa mtu unaweza ukasikia ushuhuda kwamba kitu fulani, au mtu anahadisia anashuhudia kitu kikakogopesha, yani wewe tayari uoga ushakuingia. Wewe jiangalie vizuri, imani yako itakuwa imesheki hapo. Watu wa Mungu tuzidi kujitakasa. Yaani usiangalie mtu anafanya nini. Wewe angalia tu wewe unaelekea mbingu, Unaelekea mbingu. Maana unaweza tukashuhudia hivi vitu. Kuna watu ambao hawakubaliani na haya mashuhuda, kuna watu hawakubaliani na haya maonyo, anaona ni kawaida tu, ngoja nimsubirie Mungu mwenyewe anifunue. Sasa kawaida Mungu anatumiaga watu, tangu mwanzo yuko hivyo, anatumia watu kuja kusema na wewe mtu ambaye unasikiliza audio. Sasa wewe ukiwa umeweka shingo ngumu, atasema okay, hata kama mwanadamu mwenzako, yani mwanadamu mwenzako umeshindwa kumsikiliza, kwanza hapo inaonyesha kabisa hauna upendo. Kwa sababu upendo unanyenyekea, una unyenyekevu, yani unyenyekevu hamna, unataka tu Mungu akufunulie, na kati Mungu ameumba kila mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo anaweza kumtumia mwanadamu kwa namna yoyote kuja kukuletea wewe onyo, kuja kukuletea mafunzo, kuja kukuletea chochote ambacho kitakushape wewe Na kukufanya uende katika mstari uliokuwa sahihi. Sasa unaposema kwamba mimi sitaki kuafikiana hapa, yani unakuwa huamini amini, hapo utakuwa kwa kweli unatakiwa ujichunguze vizuri, jichunguze vizuri mtu wa Mungu. All in all, ninapenda kusema asante sana kwa wote ambao mmezidi kuonyesha ushirikiano. Mungu awabariki sana. Tuzidi kueneza kazi ya Mungu, tuifanye kazi ya Mungu kwa bidii. Kila mtu ahakikishe siku haijaisha, hajahubiri, yani haijaisha kabla hajahubiri chochote. Yani unatakiwa kila siku hata kama kuchukua Bible scripture na kutuma katika magrupu, kadri Roho anavyokuongoza fanya hivyo. Usikae tu siku imepita hujaifanya kazi ya Mungu. Utadaiwa hayo masaa uliopewa. Utadaiwa huo mtaji wa masaa uliopewa, mtaji wa afya uliopewa. Yaani wewe uko vizuri, una nguvu, lakini hautaki kuifanya kazi ya Mungu. Utadaiwa ile siku ya mwisho. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Tuzidi kusubiria kadri Mungu anavyotuongoza, tutajifunza mengi. Muwe na siku njema.